Fika hapa nikakuta vyombo vyote viko nje, mlango mmoja umebomolewa, kila kitu, njia hii yote imejaa vyombo vitupu.
Kweli nilipambana 2012 mwezi wa 4 nikarudisha ule umeme kwa gharama. Na niliporudisha ule umeme nikienda kununua umeme na tunapewa nusu.
Katika kuuliza nikaambiwa ni Moshi Nasibu ana kesi na mume wangu, ambayo kesi hiyo mimi sijui chanzo wala mwisho.
Kisa cha kushangaza, familia yanyang'anywa nyumba na kutupiwa vyombo nje. Familia ya Steven Chaula inayoishi Vingunguti jijini Dar es Salaam inapitia mateso makubwa ya kulala nje baada ya kunyang'anywa nyumba yao kisha kutupiwa vyombo nje katika kisa kinachoshangaza. Global TV Online imefika katika eneo hilo na kuzungumza na Chaula pamoja na mkewe Josephine Kalesu ambao wamesimulia chanzo cha mateso yao kuwa ni deni lililotokana na mwanamume huyo kukodi kizimba cha kufanyia biashara katika soko la kwa Simba lililopo Vingunguti. Akizungumza kwa uchungu, mama wa familia hiyo Josephine ameeleza kwamba taratibu zilizotumika ni kinyume cha sheria na kuongeza kuwa yeye kama mke hakuwa ameshirikishwa kwa chochote mpaka alipokuja kushtukia nyumba yao ikivunjwa na vyombo kutolewa nje kwa nguvu.
Haya, mimi naitwa Josephina Elia Kalesu. Ijumaa, ilikuwa Ijumaa saa nikapigiwa simu na mtendaji kuwa kuna watu wanabomoa nyumba yangu, wanatoa vyombo nje. Nikamwambia mtendaji, naomba unisubiri, uwaambie wanisubiri nifike. Mtendaji akaniambiaje, fanya haraka, wanatoa vyombo. Mimi nilikuwa Ilala kule mahakamani, eti mahakamani sokoni nanunua vitu. Kufika hapa nikakuta vyombo vyote viko nje, mlango mmoja umebomolewa, kila kitu, njia hii yote imejaa vyombo vitupu. Naingia ndani nakuta hakuna kitu hata kimoja, vyote wametoa nje. Sasa mimi sielewi. Katika kuuliza nikaambiwa ni Moshi Nasibu ana kesi na mume wangu, ambayo kesi hiyo mimi sijui chanzo wala mwisho. Sasa mimi nashindwa kuelewa, hivi ni haki hii kweli mimi nitolewa vyombo nje, nalala nje na watoto kama hivi napika hapa saa hizi? Sielewi kosa langu ni nini. Bora hata hayo mambo yao angenishirikisha mimi, ningejua kuwa kweli hili jambo mimi linanihusu, nilishirikishwa. Lakini sijashirikishwa mimi.
Aha. Mumeo alikwambia kwamba wana kesi gani kati yake yeye na huyo aliyebomoa nyumba yako na kutoa vitu nje?
Aliniambia yeye Moshi Nasibu alimpangisha si kizimba cha sokoni kule. Baadaye wakaja TANESCO wakakata umeme. Walivyokata umeme akamwambia mme wangu ule umeme akalipie huko kunakohusika wanakolipia umeme. Kabidi mume wangu achukue hela akalipie kule umeme. Akamwambia tutakatana kwenye kodi. Baadaye akamgeuzia kibao akasema mimi sielewi mambo ya kulipia umeme, ulitaka mwenyewe kwa manufaa yako. Umeona? Mume wangu akasema kwa manufaa yangu sawa, lakini sasa itakuwaje wakati tulikubaliana? Basi mume wangu akasema basi sasa mimi nitafanyaje, hela sina. Akampeleka serikali ya mtaa, sijui kwa mtendaji, kote huko tumepita, amepita naye. Mimi sina habari kwa kote huko amepita. Ndio nakuja kulikuta sekeseke hili. Nilikuwa nyumbani nauguza mgonjwa mwanzo, narudi nalikuta sekeseke hili Iringa.
Nyumbani wapi?
Kuuliza ndo naambiwa Moshi Nasibu amekuja kufanya hivi, chanzo ni kizimba cha sokoni wanachohukumiana na mme wako, ndo amekuja kufanya hivyo nyumbani. Walikuja kubomoa nyumbani baada ya hukumu iliyotolewa mahakamani, mme wangu amlipe zile hela anazodai yeye.
Shilingi ngapi?
Anasema milioni 11 na 500,000. Walivyoona hana hela ndo akaja kuvunja huku nyumbani. Mahakama naoni kaamuru kuwa auze vitu vyake alipe lile deni. Wakati huo mahakamani kule kuna rufaa imekatwa. Tukaenda kuomba ile nini wanaita ya kuzuia zuio lile, wakaniambia mpaka tarehe 1 zuio ndo linatoka. Sasa mimi nashindwa kuelewa.
Zuio tarehe 1, watu wamekuja kufanya maajabu hapa kabla ya tarehe 1. Je, hii ni haki? Yaani kilichotokea hapa, nyumba nimenyang'anywa. Toka lilivyotokea hiyo tukio, mimi nakaa nje, napikia nje hapa, nalala nje. Wananiambia ndani nisiingie. Wameweka walinzi wa Masai ndio wanaolinda hii nyumba. Ananiambia mke wangu, mimi mwenyewe nashangaa. Kesi ya kizimba cha soko, sielewi kwa nini wamekuja kufanya maajabu haya nyumbani. Ni mama mwenye watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili, wote nalala nao nje. Tunapika nje hapa na hii mvua. Wakati huo mimi sielewi hii kesi walianzia wapi, na mimi sikushirikishwa na chochote. Kwa hiyo mimi naomba Mama Samia anisaidie hili swala. Kama limeenda haki anisaidie, kama sijatendewa haki anisaidie. Mimi nalala nje na watoto. Watoto wa kiume tunalala sehemu moja. Naomba nisaidie kwa kweli, vyombo mvua inanyesha vinaloana hapa, na vikiloana hivyo havina kazi. Mimi sina hela ya kununulia, na mimi nafanya biashara. Biashara sasa hivi toka wamenivunjia biashara nimeacha. Ndugu zangu ndo wananisaidia hela ya kula. Mimi nitaishije na watoto?
Kwa jina naitwa Steven Angelo Chaula. Kilichotokea ni kwamba kwa kweli mimi nishawahi kuwa mpangaji kwenye kizimba cha Moshi Nasibu namba 93 kilichopo sokoni kwa Simba. Kwa baada ya kupanga kulitokea akaweka ile mita ikawa haisomi malipo. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa haisomi malipo, ikaonekana niwe namlipa yeye 200,000 kwa mwezi kwa ajili ya umeme. Toka 2010 mpaka 2012 TANESCO alipokuja kuchukua ule umeme, ikabidi katika kurudisha yeye hakunipa ushirikiano wa kurudisha. Nisikia kwa watu anasema mimi ndo nitakaye kufa njaa, kwa hiyo nirudishe mwenyewe. Ni kweli nilipambana 2012 mwezi wa 4 nikarudisha ule umeme kwa gharama. Na niliporudisha ule umeme nikienda kununua umeme na tunapewa nusu, nikaambiwa ile mita ya kwanza ilikuwa inadaiwa. Kwa hiyo toka 2015 mpaka 2012 mpaka 2015 alivyofuatilia kwa Simbachawene, yeye alikuwa anasema Simbachawene wanafahamiana wakati akiwa sio mbunge. Kwa alivyofuatilia wakatoa riba, ikaonekana hela niliyolipa mimi kwenye umeme inatosha. Baada ya kuniambia inatosha, akanambia, akanipa mkataba ambao unaonyesha ilitakiwa niwe nalipa 350,000 kwa mwezi. Nikamwambia bana, 350,000 kwa mwezi kwa pamoja na 200,000 kwa ajili ya umeme ambao umeme wenyewe toka 2012 alishachukua. Akasema bana, kwenye mkataba tukuandika malipo ya umeme, kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja kwamba ni kodi. Basi tukalumbana pale, kashindikana, tukaenda baraza la kata, baraza la kata akasema hana uwezo wa kusikiliza kesi hiyo, lakini wakashauri tuelewane. Kuelewana, mwenzangu akawa anasema anahitaji hati ya nyumba, kwa ambacho hati ya nyumba mimi nilikuwa sina. Kanipeleka baraza la ardhi na nyumba wilaya ya Ilala,
Alikuwa anakudai shilingi ngapi?
kwa hesabu ilionyesha milioni 10,500,000. Basi kule mimi nikaenda kujitetea kwamba ni kweli hiyo ile kwenye hesabu ipo, lakini vile ni vizimba ambavyo ni mali ya manispaa, sio mali, ni open place ambayo sisi hatumiliki. Mpaka mheshimiwa alikuja kuangalia pale, akaviona, akajiridhishia kama ni vizimba. Sasa kwenye hukumu akatolewa kama mimi nilipanga kwake nyumba karibu na soko. Hivyo na mimi kizimba nacho kimiliki mimi namba 92 kwamba kinatakiwa kiuzwe kwa ajili ya kufidia deni lake. Na kweli ikaenda hilo, dakika za mwisho wamepewa madalali kwa ajili ya kuuza. Sasa kilichotokea ni kwamba madalali kwanza, mimi nilienda kwa mkuu wa wilaya pale kuomba nipate subra nitafute hiyo hela. Mwisho ikaonekana subra ile imeshindikana, dalali Msolopa Investment akapewa nafasi ya kuuza hii nyumba, kukamata mali. Sasa katika kukamata mali kwenye hukumu inaonyesha ilitakiwa kamate kizimba, ila kwenye kukamata mali ndio amekuja kuanzia kwenye nyumba imeuzwa nyumba ya vyumba 7, ina umeme, ina maji kwa milioni 6, na japo imeuzwa kwa mipango mingine walikuwa wanataka kununua, inaonyesha ni yeye mwenyewe Moshi Nasibu ndo aliye nunua hii nyumba kwa kupitia kivuli cha watu wengine. Na kizimba open place ambacho ni namba 92 kilichopo sokoni kwa Simba nacho kimeuzwa kwa milioni 3 kufidia, katika maana wanasema kufidia deni. Kwa hiyo tumekwenda hiyo, mimi nimeandika, nina kesi mahakamani namba 405 415 ambayo nimelalamika kwamba kwanza mimi notice sikupewa, tangazo halikufanyika kabisa, valuation haikufanyika. Kitu ambacho kimefanyika, bei ya nyumba imeuzwa kama choo. Maanake pale hesabu zangu inaonyesha ni gharama ya choo, lakini nyumba yenye vyumba 7, umeme, maji, hiyo kwenye hesabu zangu inaonekana kama wamenidhulumu. Kwa hiyo nikaandika, nimefungua kesi mahakama, baraza la ardhi na nyumba wilayani kulalamika, Ambayo inasikilizwa tarehe 1 mwezi wa 10, namba 415. Sasa hata kabla hiyo kesi haijasikilizwa, naona kama kuna hukumu ambayo inatendeka ambayo mimi sielewi. Maana mimi sikuwepo na mke wangu hakuwepo. Nakuja kuambiwa kuna watu wamevamia, wametoa vyombo vyote nje na mlango mmoja umevunjwa. Sasa sijajua kwa maslahi gani. Kwa hiyo mimi hapa nalala hapa nje. Na kesi ni ya tarehe 1 mwezi wa 10 ambayo inaenda kusikilizwa kwa ajili ya swala hili. Lakini huku utekelezaji umeshafanyika.
Global TV Online inaendelea kufuatilia sakata hilo kwa mamlaka zinazohusika ili kujua kwa undani ni vigezo gani vilivyotumika kuitoa familia hiyo kwenye nyumba wakati kesi iliyofunguliwa mahakamani ikiwa haijaanza kusikilizwa na kusababisha mateso makubwa kwa familia hiyo. Kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji wa Mafuta ya Alizeti Tanzania TASUPA inaandaa msafara wa kibiashara kwa wasindikaji wa mafuta ya alizeti kuelekea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mji wa Lubumbashi kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 5 Oktoba 2021. Msafara huu umefadhiliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kupitia mradi wa SADC EU TRF. Tunawaalika wasindikaji wenye uwezo wa kuhudumia soko la DRC.
Wekeza katika uzalishaji wa alizeti, jenga uchumi wa Tanzania. Twenzetu Lubumbashi.